Kliniki. Zoezi hili kwetu Mwanza tunalianza leo tarehe 7 mpaka tarehe 17. Katika kipindi hiki tunatarajia kutoa huduma zote zinazohusiana na masuala ya ardhi. Tunalenga kuandaa hati na kukamilisha na mtu kupata hati yake. Tunalenga kusikiliza migogoro yote, kero zote zinazohusiana na masuala ya ardhi na kuzipatia ufumbuzi. Tutakuwa na viongozi wetu hapa mbalimbali, tunaye kamishna, atakuwepo mkuu wa wilaya na viongozi wengine kwa ajili ya kusikiliza kero hizo na kuzipatia ufumbuzi. Kwa hiyo tunakaribisha wananchi wenye kero, migogoro, mkwamo wote katika swala ya ardhi waje hapa. Lakini pia tutakusanya kodi, maduli ya serikali yanatokana na kodi ya ardhi. Kwa hiyo kama mtu anataka kulipia kodi ya pango la ardhi, ni kipindi mwafaka kufika hapa akapewa bili na kulipa papo kwa papo na kujua unadaiwa kiasi gani. Katika kipindi hiki zitatolewa hati na wananchi wameandaliwa hati zao. Kwa ni kipindi ambacho mtu unakuja hapa unapewa hati yako iliyokamilika tayari imeidhinishwa na kusajiliwa na msajili wa ardhi kanda yetu ya kanda ya Mwanza.
Bila kibali athari zake ni kubwa. Athari zake ujenzi utasitishwa, na wakati huo unaweza kuwa umejenga pia mahali ambapo si sahihi. Ni muhimu wakate vibali, na labda jambo moja ambalo nilitamani kushauri kwenye kitengo cha wanaotoa vibali, vibali wanavyotoa hawavionyeshi kwamba wanatakiwa wavikabidhi kwa nani. Kwa mfano tunao viongozi wa serikali za mitaa, kama vibali hivyo vingeelekeza kwamba kabla hujaanza ujenzi onyesha kibali kwa mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa aweze sasa kulibeba hilo jukumu, kwa maana ya kwamba mimi mmempa kibali, mwenyekiti pia ana majibu ya kujibu hapo iwapo mwananchi atakuwa hajapata vibali. Lakini kama vibali hivyo vinatoka na havielekezi vikabidhi kwa nani, hilo kwa wananchi ndio wana shida inapokuja hapo.
Ushauri wangu mimi kuondokana na hii migogoro ni viongozi kutokutaka rushwa, na serikali ingedhibiti upambanaji wa rushwa ili kusudi kuondoa migogoro.
Tulipokuwa kwenye viwanja vya Furahisha pale manispaa Ilemela, tumehudumia wananchi 243 waliokuwa wana kero, malalamiko au migogoro inayohusiana na ardhi, na tulitoa hati 184. Tunashukuru kwa ule mwitikio, kwa sababu unaweza kuona zaidi ya wananchi 400 waliweza kuhudumiwa kwa muda wa wiki 2, na tuko hapa sasa jiji Nyamagana, tunategemea tutahudumia wananchi wengi zaidi. Nitoe rai kwa wananchi wa jiji la Mwanza wanaomiliki maeneo kwenye jiji hili. Kimsingi jiji limepangwa na tunayo master plan. Tunawaomba wananchi wanavyoamua kujenga wajenge kwa kuzingatia mpango uliopo, na huduma hiyo pia inapatikana hapa.